Naam, shukrani sana Adolf Mbata. Serikali mkoani Tabora imebaini uwepo wa wanafunzi hewa zaidi ya 12,300 katika wilaya ya Nzega walioandikishwa katika mpango wa serikali wa kutoa elimu bure kwa shule za msingi na sekondari nchini. Katibu tawala wa mkoa wa Tabora Dr. Thea Ntara amesema zoezi la kuwabaini wanafunzi hewa lilianza mapema hata kabla ya agizo la waziri mkuu na wanaendelea nalo katika wilaya zote za mkoa huo. Mwandishi wetu kutoka Tabora Nico Mwaibale anaarifu zaidi.
Dr. Thea Ntara amesema katika halmashauri ya wilaya Nzega jumla ya wanafunzi hewa 10,200 walibainika, wakati katika halmashauri ya mji wa Nzega wamebainika wanafunzi hewa 2134.
Imebainika kwamba baadhi ya halmashauri zetu ile idadi ya wanafunzi iliyokuwa imepelekwa wizarani ili wapewe msaada wa zile fedha, ile idadi ya wanafunzi sio halisi. Sasa natoa agizo wakurugenzi wote wa halmashauri, hizi takwimu najua zitabadilika kila baada ya siku mbili, wajipange, wafanye uhakiki ulio sahihi ili kuniletea takwimu sahihi za wanafunzi na takwimu sahihi zilizobainika za wanafunzi hewa katika kila halmashauri, ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa na tujue ni nani walihusika katika kutengeneza haya majina ya wanafunzi hewa.
Afisa elimu taaluma wa mkoa wa Tabora Kasimu Mpanda amesema mkoa unapokea ruzuku ya zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 200 kwa ajili ya fidia ya ada na michango mingine iliyofutwa shuleni na Rais Dr. John Magufuli.
Kwa mujibu wa tamko la katibu tawala mkoa, ni kweli hizi hela tunazopokea ukilinganisha na idadi ya wanafunzi na hawa wanafunzi hewa, tunapokea hela nyingi kuliko idadi ya wanafunzi tulionao. Sisi tutahakikisha wanafunzi walioko shuleni ni wale, takwimu zitakazotumika ni zile za wanafunzi sahihi walioko shuleni.
Mwanasheria wa serikali wa sekretarieti ya mkoa wa Tabora Richard Lugomela amesema watendaji wanaopokea ruzuku kwa kutumia takwimu zisizo sahihi wanatenda kosa la jinai.
Baada ya uhakiki sasa tutakapofanya, itakapobainika, kwanza ni kosa la jinai, ni kuhujumu uchumi. Kwa sasa watakaobainika tutawapeleka mahakamani. Mahakamani kule sasa ndio mambo yote yatajitokeza kule.
Kwa upande wake, katibu tawala msaidizi anayeshughulikia uchumi na mipango Rukia Manduta amesema sambamba na wanafunzi hewa, pia mkoa unafuatilia kwa karibu kama kuna miradi hewa.
Miradi feki ipo, na kama alivyosema katibu tawala wa mkoa, tutakachofanya sasa hivi ni kufuatilia. Sio kwamba fedha inakuja lakini watu wanakuwa hawatekelezi miradi kulingana na taratibu zilizowekwa katika mradi husika.
Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.